Lakini kwangu mimi unapoleta mchezaji mkubwa kama yule afu acheze ni hasara. Sasa Balla Conte kaja kufanya nini? Yaani kwa sababu Duke Abuya alikuwa ni backup ya Mudathiri na Aucho. Andambwile amekaa msimu mzima mwaka jana 24 25 hajatumika Yanga. Lakini mwaka huu Folz aliamua kumpa nafasi na akaonesha. Maana yake imeonekana kabisa hii ni backup nzuri kabisa ambayo ni average, no doubt. Duke amewaka. Duke ambaye kashaijua ligi, kaijua Yanga, ameizoea Yanga, anaweza kuichezea Yanga, kashawajua wachezaji wa Yanga. Anaweza kucheza kama namba 6 mnoko. Duke Abuya ana uwezo wa kucheza kama namba 6 ambayo ni free role, ambaye anafunguka, anatembea, anaweza kupenetrate, ana mikimbio ya kwenda wide kushoto na kulia, anaweza kuamua mechi. Ndio maana aliamua mechi inaenda kutamatika ile na Coastal Union pale Dodoma, kaenda akapiga tu pinpoint pass moja safi, inamkuta Dube, Dube anaweka kambani. Maamuzi ya nani yale? Duke Abuya. Huwezi kupiga cross ndani ya box, ile cross imepigwa ndani ya box. It wasn't easy. Vitu vile anafanya Amadi au Bruno Uingereza. We good? Mnaelewa pinpoint pass kwanza, unaelewa? So unananiliu tu. Ni mpira ambao unainuliwa tu unamlenga mtu yani twi kama mshale. Ile ni maamuzi sahihi. Namba 6 ambayo iko free. Namba 6 ambayo inatembea, namba 6 ambayo ni mapafu ya mbwa, namba 6 ambayo inacheza box to box. Umeelewa? Alafu una backup kama ya Andambwile, si ndio? Alafu kumbuka una Bakari Salum Sure Boy. Si ndivyo? Abakari Salum bado yupo. Una Mudathir, una Kouma. Balla Conte ni mchezaji mkubwa, umeona potential sawa. Kaja kufanya nini? Sababu issue ya tulisema issue ya availability ya nani? Ya Aucho. Kwamba Aucho anakupa asilimia 70 mpaka 60 ya michezo. Sasa Balla Conte hata asilimia 1 bado hajatupa. Si bora ungebaki na mtu mwenye timu yake. Kwa sababu faida ya Aucho ni mwalimu wa wachezaji wa Yanga wote, wote. Mpaka Pacome kesho kama aliongea kwenye radio nikiwa naye kwenye roundabout ya Mjini FM 92.5 kwamba mpaka kesho mtu kama Aucho anaomba ushauri kwa nani? I mean Pacome anaomba ushauri kwa nani? Kwa Aucho. Sasa wana singebaki pale. Akawa mwalimu mzuri wa Andambwile. Mwakani Andambwile potential yake ingepanda. Miguu ya kushoto wote, bonge la jitu kama yeye, role model kabisa. Faida ile tayari anaijua Yanga, anamjua Duke kamkaribisha, anamfahamu Mudathiri kamkaribisha, wale viungo wote kawakaribisha yeye. Hivi yule mtoto yule wa Zanzibari yule Casemiro, si ndio ilikuwa nafasi yake kujifunza iko Aucho mazoezini? Yaani unajua vitu vingine very simple. Yeah, yani Balla Conte ni hasara. Balla Conte ni hasara kama bado yupo. Nami najua. Nami Not scout.
Scout and
Ni mchezaji mzuri lakini vitu vimekataa. Jamani, natoleaga mifano. Natoleaga mifano. Sajili hizi zina vitu vingi sana. Mchezaji wa pekee ambaye alikuja specific kwa ajili ya kuingia pahala ni wachezaji hawa Yanga wawili, namba 10 Dumbia kwa sababu Azizi anaondoka, na yeye Balla Conte kwa sababu ya Aucho hayupo. Wachezaji ambao wamecheza hao wawili wakubwa tegemeo miaka mitatu minne Yanga. We good. Kwa hao walikuwa ni specific, wanakuja kuingia kwenye maeneo hayo. Niendelee. Sasa kama hao wameletwa alafu huyu mmoja ameshindwa kabisa kumshawishi mwalimu yoyote, alafu wale ambao walikuwa wamechukuliwa poa wanaonyesha. Andambwile, nani alitegemea Andambwile angeweza kucheza hata michezo minne msimu huu kwa ujio ule kina Balla Conte na ile promo? Lakini Andambwile alikisukuma vizuri, kafunga ligi bonge la goli, kafunga klabu bingwa bonge la goli. Tukaanza kuongea maneno mpaka jisahau, mpaka kuna mtu alikuja kunihoji hapa eti yule Victor Wanyama. Kwa mtu alijisahau mpaka alimuita Victor Wanyama Andambwile. Kumbe Duke Abuya Mkenya anamwangalia tu Mkei. Mkei akasema siku nikipangwa utajuta we mbongo. Akapangwa Duke. Kuna mtu anafikiria Duke kumweka nje. Afu Duke alimaliza msimu vizuri sana mwaka jana. Tukajua ndio safi. Kwa ilikuwa tu sasa Aucho anakuja kula keki tu namna hii. Uongo. Siku mechi muhimu anapangwa Alidi, mechi hizo zingine ngonga ngongele kugongana gongana, cheza Duke. Kwa sababu ushaingia kwenye mfumo, very simple. Sasa kulikuwa na haja gani ya kumleta Balla Conte na umtumii? Hiyo hela ya Balla Conte ya mshahara ni bora aongezea za Azizi Andambwile mshahara na Mudathiri. Kwa nini? Yaani Balla Conte yule mchezaji mkubwa wa nini? Yule national team jamani. Taifa gani mnajua?
Apewe muda kama Azizi.
Nini?
Apewe muda.
Kama nani?
Kesi hata alivyoanza alistruggle.
Hamna mchezaji wa Yanga aliingia kwenye kikosi moja kwa moja. Aucho alistruggle, lakini sio zaidi ya miezi 8. Ni miezi miwili tu. Hata nini huyu Pacome alistruggle. Duke Abuya alistruggle, kaja kuingia mwisho wa msimu, si ndio? Wachezaji wachache sana Yanga walioingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuhakikishia alikuwa ni Max Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, Mudathiri Yahya Abbas, kwa sababu hata huyu Baka alisota Yanga. Alimkuta Bakari na Diki wanacheza panga pangua. Kwa baadaye imekuja wale wameingia kwenye mifumo kwa sababu ya nini? System. Lakini niambie ni system ipi itakayomuondoa Duke Abuya Yanga akaingia Balla Conte? Hivi kuna kocha anaweza kawa mwehu kiasi hicho Pedro? Saa hii unaweza kuriski namna hiyo? Umuondoe Duke Abuya kwenye mfumo au Mudathiri, utakuwa chizi. Koma namuona anaingia taratibu. Dumbia anaweza tukamwambia anaingia taratibu kwa sababu tayari Yanga watu wa juu wanao wengi. Ekua unaweza kusema unahitaji watu wa kasi, siku unahitaji counter attack, atakupa faida. Balla Conte uwepo wake Yanga ni kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa ukubwa alionao, na kama hatumiki it's better aondoke. Huo ni ushauri wangu mimi, maoni yangu, afu sio sheria, kwa sababu ni mchezaji anamilikiwa na nani? Na Yanga. Narudia tena, Pacome aliingia taratibu kwenye mfumo, Aucho aliingia taratibu kwenye mfumo, Baka huyu Ibra Baka aliingia taratibu kwenye mfumo, Aziz Ki aliingia taratibu kwenye mfumo, alikuwa anaanzaga Faisal Salum, na ndio maana hata mechi ya Club Africain Yanga anashinda 1-0 ya Aziz Ki. Mpira ulipigwa kule nje, ukapigwa pinpoint kwa Mayele na Abubakar Salum Sure Boy. Mayele akapiga drop in pass ya header, ikapigwa semi volley na Azizi. Africain anakufa 1-0, mnakumbuka? Aziz Ki aliingia sub, Faisal alikuwa anaanza. We good ndugu zangu. Kwa hiyo kuingia taratibu sio tatizo. Hata Duke Abuya kaingia taratibu. Ni wachezaji wachache Yanga walioingia direct. Dube, Mudathiri direct. Mudathiri direct Januari alianza kucheza na Mazembe walikufa hapo, bonge la goli hapa. Direct yao sawa. Yaya nini yule beki yule Yao Kouassi Attohoula straight kwenye kikosi. Shabalala amesota. Beki bora namba 3 miaka 8 mfululizo. Huyu hapa anaungaunga anaenda kuingia kwenye kikosi taratibu. That's hivyo ndio inavyokuwa, hatujakataa. Ni wachache walioingia direct. Hatujakataa. Ila Balla Conte ni mwalimu gani? Hata mimi niwe kocha nikamuondoa kwenye system sasa hivi Duke Abuya nikamjaribu Balla Conte, who somebody can risk that? Nani? Na Balla Conte demand yake itavumilia kuwa ingizo la taratibu Yanga? Jezi namba 8 ya Khalid Aucho. Ah, ile jezi kubwa sana. Ah, we.
Nzito.
Ah, we. Haruna Niyonzima Fabregas, we bwana we Dar es Salaam. Asman China, famasi ya injini ya Yanga. Kwanza neno ushasikia injini ya Yanga. Hem, niacheni kidogo bwana we.
Tumalize na hili, kupitia ukurasa wako wa Instagram ulijuza kwamba kuna wachezaji wawili kutoka mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pengine watakuwepo mitaa Young Africans, wengine akienda mbali wakisema kwamba pengine Maurice Abraham kwamba ana mkataba miezi 6, wengine akisema mkataba ya miaka 2. Utujuze kidogo ni nani na nani, utuonyeshe kidogo za chini.
Mwingiliano wa hawa nyota kutoka huku kwenda huku, hizi klabu kubwa zitauana.
Mr. One. Ni Maurice Abraham.
Kwa nini nitajia huyo?
Anahusishwa.
Sio mkubwa.
So,
ana potential. Big, big players, ana ukubwa wa chama. Kimya, unaona sasa. Elia Mpanzu tulimuita mkubwa mwaka jana hapa. Mkubwa. Mpanzu mkubwa. Yaani Maurice Abraham amefikia ukubwa wa Mpanzu tu wa mwaka jana. Bado mnaona uvuji taratibu eh. Mchezaji mkubwa anahitaji consistency, muendelezo. Kibu Dennis huyu mchezaji mkubwa. Umeelewa eh? Janchazi yao mwaka jana top scorer na miasisti kibao. Mwaka huu ana goli ngapi vile? Hii mchezaji mkubwa mwacheni nyinyi. Fabrice Luamba Ngoma. Hao ndio wachezaji wakubwa. Umeelewa mamangu eh? Shomari Kapombe, hao wachezaji wakubwa. Kamara, hao wachezaji wakubwa. Kuonesha hiyo ni form. Muendelezo ndio class. Sawa mamangu eh? Haya, sasa twende. Wachezaji watatu ama wawili Singida. Mmoja wao Kulikuwa na mazungumzo makubwa sana mwezi wa 10, 11, Clatous Chota Chama kutakiwa kurejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na moja ya dimandi zake alisema anataka aende na Khalid Aucho. Yes. Khalid Aucho anajifahamu sana. Tayari yeye anaamini ameshatengeneza heshima yake Yanga. Unaona Chama heshima kubwa aliyotengeneza Simba, kitendo cha kwenda Yanga kilipunguza hadhi yake na heshima yake Simba. Kwa ili akasafishe, akirejea anaweza akafanya vyema akasafisha hiyo. Lakini Khalid Aucho kwa sasa alipofika umri wake, majeraha yanavyomkumba, anaamini akifeli Simba kajichafua heshima yake Yanga. Kwa kama ana machale lazima atasua. Hiyo ikaleta shida. Lakini kuna wachezaji wawili watatoka Singida, wanatakiwa Simba na Azam.
Na Azam pia.
Yes. Azam kuna vyuma hivi, mazungumzo 80%, kimoja Simba, kimoja Singida.
Kumbe Yanga hamna.
Yanga anawinda Simba mmoja na Azam mmoja.
Akaminko huyo.
Sasa hapo mimi usinitume. Yanga anawinda 80% mchezaji wa Azam tayari.
Eneo gani, position gani?
Sasa hapo mimi sitaji. Na Yanga anawinda mchezaji wa Simba tayari 75%.
Zilikamilika. Tumenye zetu za chini.
Siwezi sasa, mimi sio mtu wa tetesi, mimi natoa taarifa.
Kikwazo ni nini?
Yes. Kwenye mchezaji mkataba wake ukibakia chini ya miezi 6, kuna room ya mchezaji kusikiliza ofa za nje, si ndio Rugano eh? Lakini priority ya kwanza inakuwa ni ile klabu ambayo inamiliki kwa wakati ule. Kwa hizo klabu sasa zinasema hapa tukiacha fedhea. Kwa hiyo unaweza ukamng'ang'ania, hawamhitaji na wameshashindwana naye, ila tu utamng'ang'ania ili mradi kutunza ile heshima. Hasa hapo kwenye kumcheza, mimi sikufungulii. Ila faida ambayo atanufaika na hao wote unaona hawa. Azam atanufaika sana. Ibenge, he is very smart. Anataka Wakongo. Kwa hiyo timu yako ina Mkongo na umtumii, jipange na Ibenge. Alafu Ibenge yeye Raul Shungu Zahera ndio walotengeneza hawa Wakongo unaona wote. Kuanzia wale kina Tishishimbi wale intake yao ile mpaka hawa wa leo kina Boka. Wote hawa kina Ibenge wanawajua vilivyo kutoka kwa yule kamanda jenerali yule wa Kongo. Na uzuri yule jenerali huwa hauzi wachezaji wake wote mikopo. Sasa kama una mchezaji unaye Mkongo afu utuambie umemnunua, atakuwa ni mmoja katika 10. Yaani sisi tunajua. Yaani uzuri siku hizi tunapiga simu na Wakongo wanajua Kiswahili. So kwangu mimi hizi klabu kubwa zitauana kwenye sajili, na lengo kubwa ni kuhakikisha zina balance katika uwiano wa kuwa na ubora wa ligi yetu ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.